Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Watanzania kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na mrembo kati ya Zuchu pamoja na mrembo Gachi ambaye kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba wameingia kwenye bifu zito, na inavyoonekana ni kwamba Gachi yuko karibu sana na ile familia ya Mama Dangote, anajikomentisha sana kule lakini pia Gachi mwenyewe anaposti video za kina Mama Dangote kwenye page yake. Sasa inavyoonekana ni kwamba kuna sehemu ambapo Zuchu kamjibu Gachi, na sasa baada ya Zuchu kuwa amemjibu Gachi, baada ya Gachi kuonekana kama yuko karibu na ile familia na inasemekana anatoka kimapenzi na Diamond, na Zuchu kuonekana kama haelewani na Gachi, basi kukaibuka na bifu kati ya timu Gachi na timu Zuchu. Na hiyo yote ni kwa sababu ya hivyo Gachi kuonekana yuko karibu na ile familia na inasemekana anatoka kimapenzi na Diamond, na Zuchu kuonekana kama naye amepanic. Huyu akaja akasema kwamba labda hamjachukua pesa yake ya kumpromoti kwa sababu peji nyingi naona hapo amemposti na nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba peji nyingi zimeposti kati ya hilo bifu kati ya Zuchu pamoja na Gachi. Sasa huyu hapa anasema kwamba kabla hamjachukua pesa yake ya kupromote kiki zake, mngemshauri kwanza afanye mziki ili atoke na asikike. Anasema kwamba angekuwa pamoja na Zuchu kungemsaidia sana kufika mbali kuliko kuanza kiki na mtu ambaye kamzidi kila kitu mpaka dhambi. Yaani huyu hawezi kabisa kusimama na Zuchu hata dakika moja. Yakasa kwamba huyu Gachi amekuwa akilazimisha bifu na Zuchu kwa muda mrefu sana. Ila Zuchu kamkalia kimya. Tena huyo kibaraka anasema kwamba tena huyo kibaraka wake alivyomjinga anatoa siri za kambi, anasema kabisa eti bosi wetu Gachi anatulipa tuchambane mtandaoni. Lo, anasema bora hata ashoboke kwa hawa kina Zuchu. Ila ukitaka kuforce bifu na watu ambao wana uwezo wa kukusaidia unajibania riziki mwenyewe. Maana huwezi jua, anasema kwamba maana huwezi jua, ameandika nini hapa? Huwezi jua kama alivyosaidiwa Angela, labda angeweza kukusaidia pia na wewe kimziki. Eti anasema Zuchu anamuogopa. Kwamba Zuchu anamuogopa. Akuogope kwa kipi bidada? Maana akakuzidi vingi sana. Kama kama wakuogopwa wangekuwa walio kwamba kama wakuogopwa wangekuwa walio level yake, wakina Nandy, lakini sio wewe, bado chipkizi. Tulia, fanya mziki mzuri. Anasema kwamba tulia, fanya mziki mzuri, tutakusapoti, ila ukitaka kwenda mjini kupitia mgongo wa msanii kwa kumchafua, alafu tena yuko bize kulipa peji za umbea, kumposti ili aende mjini anasema kwamba kaposti waraka akimchamba Zuchu, akaona hakuna anayempa attention, akaamua kufuta, alafu akacheka. Yakasema kwamba kweli kabisa umeongea ukweli kabisa dadangu. Mwanzo Gachi anaimba nyimbo zake, kwamba mwanzo Gachi anaimba nyimbo zipi? Manake sijawahi hata msikia. Anasema kwamba hawezani na Zuchu, akwende huko. Kwa sababu kwamba it's giving Willy Paul vibes. Yakasema pia kwamba hebu tuma namba unywe soda ise. Fact kabisa umeongea. Zura anaga shida na mtu. Why wanamchafua huyo bidada jamani? Kwa sababu kwamba nilitaka kuandika hivi, asante sana ise, umeniwakilisha. Yakasema kwamba kunywa Pepsi nitakuja kulipa. Kweli Zuchu bwana sio wa hayo mambo. Kwa sababu kwamba umbea wako hata sijauelewa. Kwa sababu kwamba umeona Kwa sababu kwamba issue imekaa kishamba sana. Zuchu kweli anafanya collab na kina Spyro. Anasema kwamba mnamrudisha nyuma kiasi hicho kwamba aanze kushindana na watu kama kina Gachi. Kwa sababu kwamba kumbe kuna msanii anaitwa Gachi ndo nimemjua leo. Yakasema kwamba hapo nipi kafata nini mwe? Kwa sababu kwamba anataka kumchafulia na mwenzie wakati Zuchu alimDM kabisa kumtia moyo. Yakasa kwamba anasema kwamba yani dada anahangaika sana, maisha yenyewe ni magumu, Zuchu hana muda na yeye anamuonea huruma walai.
Anasema nyota yenyewe hana. Anasema wi Gachi pole sana kipenzi changu. Yakaza kwamba kwa hiyo amerekodi video ili watu tuone Team Zuchu wanavyomchamba jamani. Before hujabeba hela yake ungemwambia what she needed to do is to do music ili aende kuwa mjini. Hiyo akaunti feki anayotumia kuchambana na Zuchu nadhani watu hawajui kuwa ni yeye. Anasema she is so stupid. Anasema loser. Anasema kwamba ameona aendi mjini akaamua kulipa wadaku ili wamposti. Stupid loser. Akasema pia kwamba hamna akili huyo Gachi aisee. Kwa sababu kwamba tunaitwa Good People Gang Team Zuchu, anasema a point of correction. Yakasema pia kwamba kwani mbona sielewi. Aliyeelewa nieleweshe jamani, maana du. Yakasema pia kwamba anasema huyo mbwa anaitwa Gachi ni nani jamani? Kwa sababu kwamba kuna msanii anaitwa Gachi, mbona mimi simjui, sijapenda. Kwa sababu kwamba hilo jina hata sijui ni la wapi ese, atafuta underground wenzie ashindane nao. Kwa sababu kwamba Gachi anataka attention. Kwa sababu kwamba Zuchu ana maspai wake wa mtandaoni wanajibishana na watu. Kwa sababu kwamba mimi naye niko nyuma nyuma tu hata sielewi. Akasema kwamba acha sasa nikwambie hiyo akaunti Zuchu, kwamba wacha sasa nikwambie hiyo akaunti ni Zuchu. Sisi tunamjua. Akasema kwamba ndo nani kwanza huyo Gachi? Do, so ndo hivyo. Mashabiki wa Zuchu ni wengi kweli kweli na wanamshambulia kweli kweli Gachi na kuona kama Gachi ni ameshindwa muziki. Sasa hivi anatafuta kiki kupitia mgongo wa Zuchu aende mjini, kitu ambacho anamwambia kwamba hawezi kufika, inabidi aende mjini kwa kutumia muziki wake na sio kiki.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.